Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, topiki kubwa ambayo bado inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. Unajua mimi nilidhani kwamba kwa hizi siku mbili tatu tulizopotea, hii topic ya kamba itakuwa imekata.
Ya, hata mimi niamini hivyo, lakini sasa kuna watu, unajua kuna watu wanaendelea kuifanya, wanafanya yale matukio ya ile alivyokuwa anakuwa na kamba. Watu sasa zamani unajua walikuwa wanaonekana wanaweka wanyama, wanaweka simba, mara si tembo, mara kafanyija anaanguka. Lakini asili nimeona Juma Lokole aliweza kuposti video ya mtu naye yuko kwenye kamba alafu akaanguka. Ni Mtanzania tu anaigiza. Vile vile nimeona Eric Omondi pia na yeye ameweza kuact sasa yuko kwenye kamba, amevaa nguo za kijeshi na buti kubwa, alafu inasikia ile sauti jeshi jeshi, ile Harmonize ile jeshi jeshi, baadaye akaanguka akafanya aya, akaonekana toka mbali sana akaanguka chini. Unajua sasa ndo wale ile story wanakuwa wanaifanya inakuwa kubwa zaidi, inakuwa kubwa zaidi, ingekuwa sana sana, kwa haijapoa mpaka sasa hivi itatembea wiki nzima.
Inakuwa kubwa, inaongelewa sana.
Unajua wabongo wakiamua kufuatilia kitu kwanza hata wiki nzima na hata mwezi mzima.
Hata mwezi.
Wapo na wewe tu yani.
Yaani kama kina kiki. Yaani kwamba kikiongelea kina mashiko.
Kwa hiyo bana, hao watu kwa mfano kama Eric Omondi, unajua Eric Omondi ana bendera. Yule alikuwa na bendera ya Simba ya Yanga. Eric Omondi amebeba bendera ya taifa kabisa ya Tanzania, afu yuko na claw kwenye kamba juu. Afu akaanguka, unajua ile hey! Unaona sasa wale ndio wanaifanya topic inakuwa kubwa sana, inakuwa inaongelewa huku.
Kweli.
Sasa watu wanaofuatia Eric Omondi
Kwa maana yake topic kubwa ni kuanguka mwamba.
kuanguka kwa jamaa. Kwa hiyo yani ile issue ni kuanguka, sio kuja na kamba. Kwa sababu wote wanaocrawl mwisho wa siku wanaanguka. Eric Omondi nimeona ana crawl mwisho wa siku akaanguka. Kuna jamaa mmoja akapostiwa na Juma Lokole ana crawl mwisho wa siku akaanguka na yeye. Kwa hiyo ndio hivyo, wote ni issue ya kuanguka. Sio kuja na kamba, kuja na kamba sio kesi. Ila issue ni kuanguka.
Kwa nini uanguke?
Yeah.
Unaona? So Harmonize bwana, baada ya kuona kwamba hii issue inazidi kuwa kubwa sana mitandaoni, watu wanaizungumzia sana, akaposti kati ya moja ya movie ya Kimarekani.
Komando hiyo mu.
Inaitwaje?
Sijui inaitwaje jina, nimeshasahau.
Wapenzi wa movie wale nadhani movie kama hizi watakuwa wanazifuatilia. Jamani, hatujawekea movie yenyewe kwa sababu ya issue ya copyright na nini na vitu kama vile. So kaweza kuposti movie ya kikomando hivi ambapo ilikuwa ni movie ya Kimarekani na mtu anaonesha amekrona kamba alafu mwisho wa siku akaanguka, akaangukia mgongo.
Okay. Yeah.
So Harmonize baada ya kuposti hii movie akaja akasema kwamba najua haya mambo ni mageni kwenu. Mambo sasa kutembelea na kamba hayo na kuanguka au jinsi ya kushuka.
Kamba. Okay.
Akasema sasa mkisikia siku kuna sherehe za uhuru, kimbieni mkajifunze jinsi ya kutembea kwenye kamba na ushukaji wake.
Kama mkisikia
Yaani Harmonize anaamini kwamba vile ndo ushukaji wa kamba ulivyo kijeshi.
kwenye kamba kijeshi kikomando. Okay?
So anasema kwamba siku mkisikia kuna sherehe za uhuru, nendeni mkaangalie jinsi ya kushuka kwenye kamba na kutembea kwake.
Kwenye kamba.
Anasema kwamba kamba sio kukata kiuno wewe, hizi ni kazi za wanaume.
Hatari. Mbona kama vile dongo fulani hivi?
Ha?
Kwamba kamba sio kata kiuno.
Mambo ya yope.
Mambo ya yope, mambo ya nini au kukata kiuno wapi? Hatujaelewa Harmonize kukata kiuno wale wa ndani, kitandani au wapi?
Kwa hapa hivi inaonekana hapa anaponda wanamuziki
Wale wanaoingia jukwani wana
wanamuziki wenzake. Sawa, si ndio kata viuno?
Ya wakata viuno wale
Maanake sasa wanamuziki wenzake ni nani hapa?
si unajua wana Tanzania wasanii ambao wanaingia jukwani wanaamsha amsha wanakata mauno huwa ni wachache sana. Tanzania hapa ni wachache.
Diamond mmoja wao.
Diamond ni mmoja wa watu wakiingia pale mambo ya yope, mambo ya asa inama. Wanaichotea chini wanaamka nayo. Kwa ni dongo hili kwamba
Anasema kwamba sio kwamba kamba sio kukata viuno, hizi ni kazi za wanaume.
da hatari sana. Harmonize anaenda mbali jamani.
Anasema kwamba wanafanyaga wanaume tu. Basi hapo kampuni zenye viwanda vya kamba vya kutengeneza kamba watashindwa kuchangamkia fursa hii. Kamba inaongelewa kuliko hata corona. East Africa big topic.
East Africa nzima
East Africa nzima hii ndo big
topic watu wananiongelea. Of course yani imekuwa story.
Alafu anajiita Konde Mabeyo.
Konde?
Mabeyo.
Kafika huko tena jamani. Atakuja apigwe. Unajua sometimes unaweza kuvuka mipaka.
Kafika mbali sana jamaa.
Konde?
Konde Mabeo, maana yake huyu si ndio mkuu wa majeshi ya Tanzania. Sasa anaenda mbali sana. Anaenda mbali.
Amna si babake yule.
Unajua
Sasa na mtu wewe kwani ukijiita labda 2GETHER Magufuli utakuwa unakosa?
okay. Inakuwa mnakosa, lakini
Hamna kosa. Huyu ni Konde Mabeo.
unajua yeye unajua hata unajua wanasema kwamba kikawaida kabisa hata ile ule upigaji wa saluti waga kupiga piga saluti hauruhusiwi sheria, yani kupiga saluti si umeona mtu wewe usio ndio hata wanajeshi waga wanapiga watu ambao unampigia saluti mwanajeshi kwa sababu si kuna sheria zake za unajua vitu vile bana, kuna sheria sasa unampiga saluti unaweza ukapigwa makofi hatari, ukapigwa mijeki.
Kwamba ukikutana na mwanajeshi unapiga saluti.
Sasa unampigia saluti. Wewe unajua kuna sheria ya kupiga saluti na zenyewe zile, unaona. Sasa Harmonize nimeona siku ile ya show, baada ya show alikuwa anapita kule akasalimiana na Mheshimiwa Dr. Kikwete, akasalimiana na viongozi wote wa Yanga, akafanya fanyaje. Akafika sehemu walikuwa wamekaa wale sinema, walikuwa vile maaskari wale. Harmonize bwana akapiga saluti. Washikaji hata wakumjibu, wakaendelea tu busy kwa sababu wanaweza kumwamshia pale, lakini wanasema tukuheshimu.
Harmonize alipiga saluti wapi?
Alipiga saluti, aliwapiga mle baada ya kumaliza kuperform.
Okay.
Kuna video hapo kapost mwenyewe Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Akapiga saluti pale.
Ya, amepiga kwenye, amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram video.
Lakini si unajua hapa, unajua Tanzania ni jamaa, tunaishi kijamaa.
Wale wanajeshi wanataka kupiga mbele ya rais na wadagamia sisi tunatuvunjia sheria kwa vijana sio tukupige.
Kwa hiyo
Wale wanajeshi bana, mimi wako nawaheshimu sana wale washikaji. Yaani wale hawanaga, wale hawanaga mchezo.
wanajeshi hawanaga jambo dogo.
Yaani Harmonize chezea maskari, lakini wale wakikukamata utagonga. Kala jamaa anajuta, kaambia washamchezeshea vya hatari. Kwa hiyo bana, kwa hiyo akaambia wanajeshi nani yule Tundamani naye pia sio kama amevaga pensi ya jeshi naye akabidi achezee kidogo.
Kala Jeremiah. Hata Benipo pia alisema. Tundamani.
Kwa hiyo bana waga wale ni amshamsha
Kwa hiyo siku hizi Konde Boy anajiita Konde?
Konde Mabeo, maana yake ashakuwa mkuu wa majeshi atapigwa. Wale washikaji hawataki kuwa chini ya Harmonize, yani kwa sababu yani kwa jamaa si anaanza kujiita sisi ndio tuwe, yani jamaa atakuja.
Hamna bwana, ni utani.
Okay.
Au sio? Naona hapa huyu hapa anasema kwamba kwani umepaniki brother?
Inaonekana ameongelewa sana.
Kwamba brother umepaniki?
Okay.
Kuweza kwamba mwanajeshi wa kwanza kutua eti kutua na makalio. Sasa makalio alivyoandika sasa ameandika matako kabisa.
Ni hatari sana. Hatari sana, watu ni moto.
Kwa hiyo ndio mwanajeshi wa kwanza kutoa makalio.
Wenzako wanatuliaga hii haya mamikono si hivi au na mgongo, si unajua ile anatua kwa haya mamikono sasa hizo unajua alitua chini afu akadunda.
Okay.
Hajamaa akwambia alidunda kama kitenesi. Kilichonishangaza mimi
Eti kwamba eti mimi kilichonishangaza sio kuanguka, eti ni kudunda dunda.
kama kidunda. Kama Watanzania wana mambo sana.
Ila Harmonize bwana lazima kweli apanike.
Yeah, sure.
Kuna sasa kwamba Komando Konde. Kuna sasa kwamba acha mipasho dogo sasa usiambiwe kama wewe umeanguka. Wewe ni nani hata usiambiwe?
Bado topic inaendelea.
Anasema kwamba dogo acha
Acha mipasho.
mipasho.
Okay.
Unataka usiambiwe?
Kama umeanguka.
Kwani wewe nani mpaka usiambiwe?
Okay.
Kuna sasa kwamba nakupenda sana jeshi, yani tunawatesa hawa watu. Kuna sasa kwamba hivi bro, ile ilikuwa ni kamba, ile kamba ilikuwa ni kamba gani ile?
Maana ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni bonge la kamba lile.
Kuna sasa kwamba mwambie Lokole ndio anayekuandama sana. Kuna sasa kwamba huyu ni shabiki wa Diamond anasema kwamba kumbe imekuuma.
Okay.
Unaona? Kuna huyu hapo mwingine pia anasema kwamba usijishaue, tunajua ulianguka, alimanusura uvunje kiuno na wasiwasi kama hata kazi unaiweza vizuri sahihi.
Ile kazi ya ziada ile, kazi mbadala.
Kwa anasema kwamba anasema kwamba asijishaue.
Asijishaue. Unajua aliumia, alianguka vibaya, lakini yeye yuko fresh, anaendelea na mambo yake bana. Sasa labda alikuwa amevaa mabukta manini ndani mle, hata kama aliangukia kiuno lakini kabaki anadunda.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba bosi, unaonaje kama ukilamba dili la kamba za kujinyongea?
Kwamba apewe kazi, apewe kama matangazo ya kamba za kujinyongea, au anatangaza.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.